Magufuli siasa imemshinda, wapinzani jiandaeni kuchukua. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Imehaririwa na Mpoki Boya Kamina Mwandagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Magufuli siasa imemshinda kabisa, hawezi tena. Wapinzani mko wapi? Hebu anzeni kujiandaa kisaikolojia ili akiingia tena madarakani basi msiumie kwa presha, kwa sababu nimekwisha kuwatahadharisha mapema. Magufuli sio mwanasiasa, bali yeye ni mfalme hakika, ingawa mchakato uliomweka madarakani ni wa kidemokrasia kulingana na nyakati tunazoishi. Mtu mwingine anaweza kusema,
Huyu jamaa anamsifia sana Magufuli, anataka cheo huyu eh?
wewe sema usemavyo, lakini hapa mimi naongelea kuutambua ushujaa wa mfalme wa taifa hili la Tanzania ulivyo. Yadhuru nini hata nikipewa cheo? Je, kama ni wewe utakataa? Hii inanifurahisha sana, lakini kumbuka, mfalme akikupa cheo usikifurahie, maana amekutwika mzigo mzito sana. Ndiyo maana wakati fulani alisema hivi, nikikuteua kuwa waziri unafanya sherehe, siku nikikufukuza pia fanya sherehe. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana kufanya kazi na rais, lakini sio mfalme muda wote tumbo joto. Tuendelee na yetu sasa. Magufuli sio mwanasiasa kwa sababu wanasiasa wamejaa maneno mengi, halafu utekelezaji ni sifuri kabisa. Lakini mwanaume huyu hana maneno mengi, ila kishindo chake utakisikia kinavyorindima kwa maendeleo anayoyafanya. Hakika nakuona mzee wangu Nyerere, baba wa taifa langu zuri la Tanzania, ndani ya mfalme huyu ambaye Mungu ametujalia kwa neema yake. Na ninataka kukutumia salamu huko uliko baba wa taifa langu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuwa lile taifa ulilokuwa unataka kulijenga na kuona likipiga hatua kama baadhi ya mataifa ya Ulaya, basi tumempata huku Nyerere mwingine, mtekelezaji wa yale maono yako. Amehamishia makao makuu ya nchi kwenye mji mkuu wa Dodoma kama ilivyokuwa matamanio yako, na ametekeleza mengi uliyokuwa ukiyatamani kuona yanatokea. Hivyo huko uliko upumzike kwa amani kabisa, baba wa taifa langu zuri la kupendeza Tanzania, Mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere. Nakumbuka kauli mbiu ya huduma ya Ngurumo ya Upako au GeorDavie Ministry International chini ya Mheshimiwa Nabii Mkuu Tanzania Dr. GeorDavie inasema hivi: maneno machache, kazi kubwa. Hakika mfalme wa taifa hili ana maneno machache sana, ila muziki wa kazi yake usiupime kwa mizani ya kupimia mahindi na ngano pale dukani kwa mangi. Namwita mfalme kwa sababu pana tofauti kubwa sana kati ya mfalme na rais. Tofauti zake ni hizi hapa. Mfalme yuko tayari kufa kwa ajili ya watu, wakati watu wapo tayari kufa kwa ajili ya rais. Je, unamkumbuka Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alivyowaambiaga askari wake kwamba mnaniambiaje niwaongezee mshahara wakati nimewapa bunduki? Hakuwa na huruma kabisa na wananchi wake wa Kongo kwa sababu hakuwa mfalme bali alikuwa ni rais tu. Lakini ashukuriwe Mungu, ndugu zetu wapendwa, majirani zetu Kongo sasa wamepata tumaini jipya kwa kumpata rais aliyeko madarakani sasa, Felix Tshisekedi, pamoja na wale viongozi wengine waliokuwa wanaiongoza Kongo mpaka kufikia hapo ilipofikia. Lakini Rais Felix uongozi wake upo makini kabisa kuhakikisha anaitoa Kongo alipoipokea kutoka kwa Mheshimiwa Joseph Kabila baada ya uchaguzi mkuu na kuipeleka pale anapotaka ifike. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Kongo. Tofauti nyingine ni kwamba mfalme yuko radhi kukufyeka shingo yako pale unapomwibia shilingi 100 mmoja wa watu wake, lakini rais yupo kwa ajili ya kupiga tu vyake, yaani anaingia Ikulu akiwa na dhana kichwani kwamba Ikulu pana ulaji mwingi.
Si ajabu sana kuona viongozi wengi wa Afrika wamejilundikia utajiri wao nchi za nje huko, maana wamepiga kweli walipokuwa madarakani. Ukitaka kujua hilo, hebu muangalie hapa Eduardo dos Santos aliyekuwa rais wa taifa la Angola, taifa ambalo ni tajiri kwa madini na mafuta, ambaye kwa hivi sasa hayupo nchini humo, amekimbilia uhamishoni kwa sababu yeye na familia yake walikuwa wakijirundikia mali wanazozichukua kutoka kwa wananchi wao, kiasi kwamba mtoto wake wa kike ambaye walimzaa na mwanamama Tatiana Kukanova, mwanamke wa kutokea kule Urusi kwa mtaalam Vladimir Putin, mtoto wao anaitwa Isabela Eduardo dos Santos, ambaye ndiye mwanamke tajiri sana kwa sasa barani Afrika, kwa mujibu wa jarida maarufu la Forbes, kwamba Isabela anamiliki utajiri unaokadiriwa kuwa ni pesa za Kimarekani dola bilioni 2.1, hii ikiwa ni data za mwaka 2019 kwa mujibu wa jarida hilo. Angalia sasa hivi rais wa Angola Mheshimiwa Joao Lourenco aliingia madarakani mwaka 2017. Kwa kuwa yeye naye na ufalme ndani yake, ndio maana anawataka familia ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Eduardo dos Santos kurejesha pesa zote walizochukua, maana ni mali ya Wanaangola wala haikuwa mali ya ubinafsi. Hapana. Wameihujumu nchi ya Angola. Bi Isabela ambaye ndiyo mwanamke tajiri barani Afrika, mali zake zimeshikiliwa. Kaka yake ama mdogo wake anayefahamika kama Jose Filomeno dos Santos ambaye alizaliwa mwaka 1978, aliyekuwa anasimamia pesa za kigeni, alikamatwa na kuwekwa ndani na vyeo vyake vyote akavuliwa kwa madai kwamba ameiba dola za Kimarekani zaidi ya milioni 500. Familia ya Santos inawindwa. Hii ni baada ya baba yao kuondoka madarakani baada ya kuongoza taifa hilo kwa muda wa miaka 38. Eduardo dos Santos mwenyewe hayupo ndani ya Angola. Watoto karibia wote wamekimbia nchi, maana wanawindwa kwa madai kwamba utajiri wanaomiliki ni wa kijanja janja, yaani wamepata utajiri kwa kutumia madaraka yao vibaya. Mwanamke tajiri duniani alikuwa anasimamia kampuni ya mafuta, lakini baada ya utawala mpya kuingia akavuliwa cheo hicho. Alikuwa anasimamia migodi na kampuni ya mafuta, lakini alipoingia Lourenco akamtimua. Lakini pia makampuni yake makubwa ya simu, benki, hoteli nazo kwa sasa zimeshikiliwa na serikali ya Angola kwa kuwa wamesababisha upotevu wa dola bilioni 1.13 wanahitaji kulipa. Sasa hii ndiyo tofauti ya mfalme na rais. Maana rais anajali tumbo lake, familia yake na watu wake wa karibu, lakini wananchi kufeni mtakavyokufa, yeye haimsumbui. Lakini mfalme kama alivyo hivi, Mheshimiwa Magufuli, ukithubutu kufanya hivyo, ghafla utajikuta upo ndani ya gereza na pesa za watoto wake ulizoiba utazirudisha. Mungu akupe nini tena Tanzania? Mbona umepata bahati sana ya kumpata mfalme, kwa nini usishangilie? Mataifa baadhi ya wenzetu hapa Afrika wanatamani mfalme huyu hata angeenda kwao watawale hata mwaka mmoja tu. Wanaona nchi zao zingepiga hatua, kwa sababu unakuta katika nchi zao wamewapata maraisi tu, sio wafalme. Mfalme ana mamlaka yote juu ya serikali yote, wakati rais kwenye uongozi ama utawala wake kuna watu wana sauti kuliko yeye na wanaweza kumpa masharti ayafuate, na asipoyafuata wanaweza kuongea kauli za kumtishia kuua.
Kumbuka sisi ndio tumekufanya kuwa rais.
Kwa hiyo anakuwa kiongozi picha tu, lakini kuna watu wanamwendesha hapo chini. Mfalme ni mtu mwenye huruma sana kwa watu wake wanapopata shida na majanga mbalimbali, wakati rais ana huruma sana na tumbo lake na watu wake wa karibu tu basi. Kwa mfalme watu wote ni sawa kwake, lakini kwa rais kuna matabaka ya watu wanaopata upendeleo fulani, ili hali wengine wanateseka. Mfalme ana maamuzi ya papo kwa hapo kwa maslahi mapana ya serikali, wakati rais lazima aunde tume kufanya uchunguzi wa jambo ambalo linaonekana liko wazi kabisa na maamuzi yanajulikana. Sintakushangaa kabisa endapo utapingana nami katika hili, labda kwa sababu ya matabaka ya vyama vya kisiasa, lakini mimi siongelei siasa, naongelea mfalme wa nchi hii.
Ndiyo maana unaona katika sera zake madhubuti kabisa alikuwa anasema Tanzania ya Magufuli. Endapo kwa chama kiitikadi haukubaliani naye, basi acha kuangalia itikadi za vyama, hebu angalia kazi. Kwa ndugu zangu wa Kristo, nakumbuka hata Bwana wetu Yesu Kristo kwenye Biblia alisema hivi: iwapo hamniamini mimi kwa sababu itikadi zenu za dini, maana kulikuwa na dini mbalimbali wakati wa Yesu Kristo. Ilikuwepo dini ya Wayahudi, walikuwepo Mafarisayo na walikuwepo Masadukayo pamoja na dini zingine. Akiwaambia, endapo hamniamini kwa sababu itikadi za dini zenu zinakataa kuniamini, basi ziaminini kazi ninazofanya. Kadhalika, kama wewe haumwamini mheshimiwa mstahiki mfalme wa taifa hili John Joseph Magufuli kwa sababu ya itikadi ya chama chako, basi ziamini kazi anazofanya, maana kazi yake ni kubwa aliyoifanya katika nchi hii. Kwa kipindi hiki, mfalme aliyekuwa anafaa kututoa kwenye nchi hii kuonekana duni na masikini na kudharaulika na mataifa ya nje kuwa nchi hii ni ombaomba, basi ilikuwa ni King Magufuli. Je, unakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa alipoingia madarakani na kuteua maafisa mbalimbali katika serikali hii ya Tanzania? Basi walikuwa wamezoea kufanya washa na semina mbalimbali kwa ajili ya kupangiana majukumu ya kazi, huku akiandika bills mbalimbali kuanzia usafiri, malazi, tena hoteli ya hadhi ya nyota 5, bila kusahau posho za kurudi nazo nyumbani kwao. Jaribu kufikiria, mradi wa maji upo Ikungi, Singida. Afisa anayehusika na huo mradi yeye anafanya semina kwenye hoteli ya nyota 5 5 star mjini Dar es Salaam akila raha. Hawakuamini siku hiyo kuona mfalme amewaandalia maji ya shilingi 500 na karanga za kutafuna, kikao kikiwa kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kuanza kuokoa mamilioni ya pesa kuingiza kwenye maendeleo ya wananchi wake ili kurahisisha mifumo ya mawasiliano hapa nchini, jambo litakalofanya ufanisi wa kazi kwa kila mmoja wetu uweze kuwa mzuri. Achilia hilo mbali, akaweka heshima serikalini kiasi kwamba kila mtendakazi wa serikali sasa hivi anaheshimika kwa nafasi aliyokuwa nayo. Tulikuwa na watu mtaani wanafanya kazi serikalini, mkikwaruzana kidogo tu anakwambia nitakufunga wewe, mimi nina pesa. Halafu kulikuwa na kausemi kale walikuwa wanasema laki sio pesa. Lakini alipoingia baba lao akasema, hii mnayoita buku mtaacha kuita buku, mtaita shilingi 1000 kwa heshima. Ama tuseme nini dhidi ya maendeleo makubwa aliyoyafanya mfalme huyu ndani ya muda mfupi sana, kama kujenga barabara za lami kila mahali, kununua ndege 9 zikielekea 11 kwa muda wa miaka 4 tu, kujenga ukuta kule Mererani, kudhibiti kuibiwa kwa madini ya dimu duniani ya Tanzanite. Vipi kuhusiana na makinikia alipozuia mchanga usiende nje, ingawa alipingwa na wapinga maendeleo, lakini baadaye wale wawekezaji wakanyoosha maelezo. Na utaongea nini kuhusiana na ujenzi wa reli kutoka Dar mpaka Arusha kwa muda mfupi, huku akijenga na mikoa mingine? Kuna na mambo mengine mengi aliyoyafanya mfalme wa taifa hili ambayo tukianza kuelezea muda hautoshi. Ndiyo maana yeye sio rais, yeye ni mfalme wa taifa hili. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Imehaririwa na Mpoki Boya Kamina Mwanagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii.